Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah walhamdu daiman lillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'du. Fayaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi al-majid بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. Ikiwa bado tuko katika masiku matukufu na mwezi mtukufu, mwezi ambao kwamba amezawa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni dharura tumwelezee Mtume katika mwezi hunu, kwa sababu ndio mwezi ambao kwamba amezaliwa, pamoja na kwamba kila siku tumzungumzia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Na leo katika kumzungumzia Mtume tunataka tuangalie muamalatuhu maa ghairi almuslimin, Mtume aliamiliana vipi na wasokua Waislamu. Sote twajua kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ameishi na mushriki Makka, ameishi na Mayahudi, ameishi na Manasara. Mtume aliishi vipi na adiani kama hizi na ghairul muslimin? Maashira almuslimin, kila kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba ni lazima ukiheshimu, kiwe kitakavyokuwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala, ushirikina yeye ndiye aliyeumba ule ushirikina, yeye ndiye aliyouumba ile zinaa ambayo kwamba watu wazini, Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aloumba, na kila baya fadlan na yale ambayo kwamba ni mazuri, anil khairat, hata yale ambayo kwamba ni mabaya, Mola Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye ambaye kwamba ameyaumba. Kuna kila ambacho kwamba amekiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala ni lazima kiheshimiwe. Ambacho kwamba hakukiumba Mola ni yeye peke yake, huwa khaliqu kulli shay. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba kila kitu, kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, na kuonesha kwamba kila kitu lazima kiheshimiwe ni ile Mola Subhanahu wa Ta'ala kumwambia Mtume, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, hatukukutumiliza wewe isipokuwa ni rahma kwa viumbe vyote. Wal alamu huwa kullu ma siwa Allah, na alam ni kila kisichokuwa Mola basi yaingia katika alalam. Kwa hiyo kila kitu ambacho kwamba kiko yule mgongo wa ardhi, kiko mbinguni, basi kiko katika rahma ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, na Mtume ni rahma kwa vitu kama vile. Na miongoni ambao kwamba vatakiwa viheshimiwe ni hawa ghairul muslimin, wasokuwa Waislamu, hata ibada zao zatakiwa ziheshimiwe. Tayib, pengine litakuja sala, ni vipi hivi tutaheshimu abadatul asnam? Hivi tutaheshimu wanaoabudu moto ama ile ibada ya moto? Naam. Mtume Mola Subhanahu wa Ta'ala alimkataza Mtume kuwatukana miungu yao. Soma Qur'an, amemkataza Mtume kwamba musiwatukane miungu yao, kwa sababu pindi mtakapowatukana miungu yao na wao watakutukania nani? Watakutukania Mungu wako. Hii ndio heshima ambayo kwamba tuizungumzia.
Hii ndiyo hishma ambayo kwamba twaizungumzia, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana. Watakiwa uheshimu hata ule uzinifu pia uheshimu. Kuheshimu uzinifu ni vipi? Ni mtu ni mzinifu ukaenda naye kwa lugha ambazo kwamba ni mzuri. Usende kwa lugha wewe ni mzinifu, wewe ni kadhaa, wewe ni kadhaa, huwa hukuheshimu lile jambo, na ni kitu ambacho kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekiumba. Kila alichokiumba Mola Subhanahu wa Ta'ala chatakiwa kiheshimiwe. Aliwakaribisha msikitini wafdu Najran. Sasa angalia watu ambao kwamba ni Wakristo, kisha wakarudishwa msikitini, kisha ilipofika wakati wa kufanya ibada zao, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia fanyeni hapo hapo msikitini, fanyeni ibada zenu hapo hapo msikitini. Lazima heshimu, kwa sababu unapouheshimu dini ya mtu ndiyo na yeye ataiheshimu dini yako. Pindi pale inapokosekana hikma katika dawa, kumheshimu mtu au kutomheshimu kwa sababu yuwafanya ovu fulani, ndio pale ukinapomwambia shekhe usizini, au ukamjilia kwa lugha ya juu, ndio pale anapokujibu wewe huyaoni yako unaoyafanya, uona langu tu la uzinifu, akaanza kukuhisabia mambo ambayo kwamba wayafanya wewe na aliyoyafanya babako na babu yako na kizazi chenu chote. Wewe anaambia mimi mzinifu, wewe hujui tarehe ya babako, wewe hujui tarehe ya mamako. Akaanza kukuchambulia mpaka ukashangaa ni nini imekosekana hikma. Hukumheshimu mtu kwa kuwa yuwafanya jambo fulani, imekosekana hikma. Ile ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana ni kumheshimu mtu kwa yale mambo ambayo kwamba yuwayafanya. Usimkejeli mtu wala usimtukane kwa kuwa yeye ana ovu fulani. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Mtume aliishi vipi na ghairul muslimin? Muamala wa Mtume na wasokua Waislamu ulikuwa ni muamala wa kiajabu kabisa, na ndiyo ilofanya wasokua Waislamu wengi wakasilimu, kwa sababu ule muamala ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama alikiishi na wao. Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja alikuwa amewashika mateka, mambo ya kivita, wakishindwa huwa ushikwa wale mateka. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsikia mteka yuamnadia kwamba mimi nina ndaa, mimi nina chakula. Mtume akamwambia maswahaba haya haraka, wapeni chakula hao. Subhanallah, watu ni mateka, watu ambao kwamba walikuwa kwa uwanjani wakipigana na nyinyi wataka kuwamaliza, leo mumewashika kisha mwawakirimu kwa chakula. Bali ukifuatilia tarikh, wale ambao kwamba walikuwa wakiwasimamia mateka kati ya masahaba, alikuwa wale mateka wakipatiwa chakula kizuri kuwashinda wao. Yani lau chakula, kuna chakula kizuri na chakula ambacho kwamba si kizuri, mathalan kama tende na mofa, basi kile chakula kizuri ambacho kwamba ni mofa, pengine kipindi kile mofa ndiyo chakula kizuri, kwa sababu tende ni chakula adi, kila nyumba ziko tende kwa Waarabu. Utapata pengine wao watapatiwa mofa wale mateka, kisha maswahaba wala tende, masahaba wala tende. Kaif wale ambao kwamba ni mateka wapatiwa chakula kizuri kushinda sisi ambao kwamba tumewashika. Ndio muamala ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama aliishi pamoja na wasokua Waislamu. Mtume alikuwa akiamiliana na wasokua Waislamu. Mtume alikuwa akifanya biashara na wasokuwa Waislamu. Ukisoma tarikh, hadithi ambayo kwamba ameipokea Sayyida Aisha, asema Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka rehani dirii yake kwa Myahudi. Sasa angalia, au ishtara dir'an min alyahud, au kama jaa fi alhadith, kwamba Mtume aliamiliana na Yahudi kibiashara. Si makosa kuamiliana na wasokuwa Waislamu kibiashara. Huenda ile ndia ya muamala ikawa ni sababu ya yeye kuingia katika nini? Katika Uislamu. Ndivyo ambavyo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiishi na wao. Mtume alikuwa akikopeshana na Mayahudi mpaka siku moja Mtume ameketi na kina Sayyidina Umar, akaja Yahudi mmoja mwambia Mtume, aufi ma alaika min ad-dain, nipatie deni langu ya Muhammad, nipe deni langu, mimi nakudai wewe hunilipi. Sayyidina Umar akawa mkali, ashatoa upanga ataka kummaliza yule bwana. Mtume akamwambia Umar, ya Umar, taratibu taratibu. Akamwambia murhu bihusni talab wa murni bihusni al-ada, mwamrishe yeye atake deni lake kwa uzuri na niamrishe mimi nitekeleze, nadaiwa ni haki yake aje anidai. Kwa muamrishe yeye akitaka deni atake deni kwa uzuri, na niamrishe mimi niwe mzuri katika kutekeleza. Na hapa ndio makosa ambayo kwamba wengi leo tuyafanya. Wamdai mtu pengine ukaenda kwa sura ya ukali, la sio mafunzo ya Mtume. Wala wewe ambao kwamba wadaiwa, wewe mwenyewe wadaiwa, kisha pengine wewe ndio mkali na wewe ndio wadaiwa. Sasa nini maana yake? Ni makosa. Yule Yahudi akamwambia Mtume, walladhi ba'athaka Allahu bilhaq, na hapa na yule ambaye kwamba amekutumiliza kwa haki, inni ji'tu liakhtabiru akhlaqak, mimi nimekuja ya Muhammad kukufanyia mtihani hizi akhlaqi zako. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Muhammadan rasulullah. Yahudi akasilimu kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya muamala ambao kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama ameamiliana na yeye. Mtume sallallahu alayhi wasallama siku moja kwa pita jeneza, Mtume akalisimamia lile jeneza. Ni sunna jeneza pindi linapopita mtu alisimamie, kwa hadithi ambapo kwamba zimekuja kwamba jeneza likipita basi faqumu laha, lisimamieni hatta takhlufakum au tula, mpaka jeneza liwapite au liwekwe jeneza kama lile. Lakini hii ni sunna imekosekana. Leo utapata tupo kwenye barabara, tuko ndiani, pengine jeneza lapita liko ndani ya gari, wewe umeketi makini, una habari. Na lau watembea basi watakiwa usimame lile jeneza mpaka limalizike lipite, kisha na wewe ndio uendelee na shughuli zako. Sunna ni tashyi', sunna kubwa zaidi ni jeneza ulisindikize jeneza. Kama mtu enda amefariki yuenda kuzikwa, ni ulisindikize lile jeneza pengine, lakini hukupanga au na shughuli zako, basi lisimamie lile jeneza ihtiraman lah, kumheshimu mtu kama yule. Sasa Mtume yashajulikana na ni sunna masahaba waifanya, pindi jeneza likipita watu hulisimamia jeneza kama lile. Na hapa ambapo kwamba pengine wapinga mtu kusimamiwa. Sasa mtu maiti amesimamiwa, je, akiingia mtu mkubwa mwanachuoni au akisimamiwa kuna makosa gani? Na kama mtu ashakufa, tena mtu wa kawaida tu amekufa yuenda kuzikwa, sunna ni umsimamie mtu kama yule. Je, akikuwa hai? Sasa Mtume limepita jeneza yuwasimama, akaambia ya Rasulullah, innaha janazatu yahudi, ni jeneza la Yahudi lile. Mtume akawajibu, alaysat nafsan, si nafsi ile? Alaysat nafsan, ile si nafsi, ni nafsi ile. Mtume akalisimamia. Sasa angalia, mpaka watu waliokufa Mtume sallallahu alayhi wasallama yuamiliana nao kwa uzuri. Sio ashakufa, lakini Mtume yuamiliana naye kwa uzuri. Abdullah ibn Ubay ibn Salul, kila mmoja akihitajiwa Abdullah ibn Ubay ashamjua ni mtu gani. Alikuwa ni mnafiki ijma'an, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam alimtakia msamaha. Tena Mola ashamwambia illa tastaghfir lahum au la in tastaghfir lahum au la tastaghfir lahum lan yaghfir Allahu lahum, uwatakie msamaha usiwatakie msamaha wanafiki, Mola hawasamehei. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema saastaghfiru lahu ma lam unha an dhalik, nitamtakia msamaha maadamu sijafanyaje, sijakatazwa. Mtume akamtakia msamaha Abdullah ibn Ubay ibn Salul. Mtu ashakufa, lakini bado Mtume sallallahu alayhi wasallama yuamiliana naye kwa uzuri. Kwa sababu gani? Ili wale walokuwa hai wapate darasa. Sasa hebu sawirisha wewe, yule Yahudi Mtume amemsimamia, sasa wale Mayahudi wendani wake watakuwa vipi?
Watasoma nini kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Kwamba mwangalie Muhammad, mtu amekufa na si katika dini yake, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam amemsimamia. Je, sisi tukisilimu tutakuwa namna gani? Huwa ni imani zile za waingia, ni nau'un min siasa. Pindi tukiwaheshimu hawa, inakuwa ni njia rahisi kwa wao kuupenda Uislamu. Maashira almuslimin, hivi ndivyo ilivyokuwa muamala wa Mtume sallallahu alayhi wasallama na wasokuwa Waislamu, bali wale ambao kwamba alikuwa ni katika Waislamu wanaomuudhi Mtume, pia Mtume alikuwa akiamiliana nao kwa uzuri. Msoma hadithi yule kijana ambaye kwamba alikuwa kazi yake rasmi kumuudhi Mtume tu, ikawa Mtume akitoka kwenda msikitini ndia yake ni hini, basi humwekea miba, humwekea uchafu, kusudi nini? Kumuudhi Mtume tu. Kijana amejitolea yeye, kazi yake kumuudhi Mtume. Mtume wala Mtume huenda naye tu. Mtume akifika pale mahala huondoa ule uchafu, akapita. Kila siku kazi ni hiyo. Mtume akapita siku ya kwanza ikawa hakuna uchafu, siku ya pili hakuna uchafu, siku ya tatu hakuna uchafu. Ni hiyo huyu kijana siku zote hiyo, leo mbona simuoni? Akamuulizia, akaamba vipi, kuna kijana fulani huwa yuanifanyia kazi fulani, mbona siku hizi hanifanyii? Akaambiwa yule kijana ni mgonjwa, ni mgonjwa, leo siku ya tatu yuko nyumbani. Mtume akamwambia nipelekeni kwako. Akachukuliwa Mtume akapelekwa paka kwa kuna yule kijana, akaambiwa Mtume amemwona kijana yuko katika sakarati, yuafa tena. Mtume alimwambia nini? Hebu sawirisha tu, ni mimi na wewe sasa. Wacheza wafanya mchezo kwa cheza watu wakubwa wewe. Angalia Mungu sasa sura alokufanya. Usiteze na sisi. Sisi tuko ulimwengu mwingine. Sawirisha tu sasa, ni mimi na wewe. Mtu yuwa kufanyia maudhi kila siku, tamam. Leo yuko ameshindwa kukufanyia maudhi kwa sababu ni mgonjwa, wewe utamwambia nini? Mungu hamuati mja wake. Kipate pate sasa wafanya machezo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokwenda kwa yule kijana akamwambia aslim taslam, aslim, silimu, silimu usalimike. Kijana yuwafa tena. Kijana hadithi zaje ikawa yuamwangalia babake, ni kijana mdogo, babake yuko hai, yuamwangalia babake. Babake akamwambia ati Abul Qasim, mtii Mtume. Kijana akaslimu, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan Rasulullah. Mtume akasema alhamdulillahi alladhi anqadhahu minan nar, namshukuru Mola ambaye kwamba amemwokoa huyu kijana na nini. Hizi ndio akhlaq alizokuwa nazo Mtume sallallahu alayhi wasallama kwa wasokuwa Waislamu. Tuishi nao wasokuwa Waislamu, wasokuwa leo wafanyikazi wetu majumbani wengi si Waislamu. Leo tutaamiliana nao vipi wafanyikazi kama wale? Iwe muamala wetu, ule ubosi wetu, wewe si ndio bosi ndani ya nyumba, basi ule ubosi wako iwe ndiyo sababu ya yeye kuupenda Uislamu, na pindi atakapoupenda Uislamu bila shaka ataingia katika nini? Katika Uislamu. Tuamiliane na hawa watu wasokuwa Waislamu muamala ambao kwamba ni mzuri, itakuwa ni sababu ya wao kuingia katika Uislamu. Uislamu wataka watu, Uislamu wataka watu, Uislamu hautoi watu. Katika matatizo makubwa yaliyoko sahihi ni Waislamu kukufurishana. Yaani Uislamu wawalingania watu, lakini kumesimama watu katika Uislamu huwatoa watu. Nyinyi si Waislamu, nyinyi. Mambo hayendi namna hii. Lazima tuamiliane na wasokuwa Waislamu kwa sura ambayo kwamba ni mzuri. Mtu leo amesilimu, ameingia katika Uislamu, lazima uende naye tadrijian, kidogo kidogo. Sio mtu ameingia katika Uislamu kwanza watu wa tablighi washamchukua kwenda kumfanyisha qiyamul laili, kumfanyisha mambo kadhaa, pengine aweza kuona ule Uislamu ni mzito ha? Kwanza tumzoezeshe kuswali salawatul khamsi, twende naye pole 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 mpaka ataingia katika laini vizuri. Leo mtu amesilimu, mtu ana miaka pengine 50 amesilimu, ambia shekhe, lazima utairiwe.
Kwa sababu haqul muslimi khamsun min haqqi almuslim kama jaa fi alhadith, mambo matano ni katika haki ya Muislamu. Kwanza kutahiriwa. Mtu ana miaka 40, ana miaka 50, kitu baina sampuli yake mbali, kisha mwambie lazima atahiriwe. Ukisoma tarikh, wakati tukimalizia, wakati wa khilafa ya Umar ibn Abdul Aziz, wakati wa khilafa ya Umar ibn Abdi al-Aziz, watu wamekwenda jeshi wakasilimisha watu wengi wakaingia katika Uislamu. Ikawa sasa wakafanyiwa mtihani, ikawa ni sura ya kufanyiwa mtihani, kwa sababu waliona kambe labda wamesilimu, kwa sababu wameona wamevamiwa katika miji yao, kama si Waislamu pengine watadhalilika au watanyanyaswa. Yule aliyokuwa kule, waziri wa kule akasema nini? Tuwafanyie mtihani. Kwa nini? Kwa kuwatahiri. Tuambie kwamba lazima watu watahiriwe. Salamu zikamfikia Umar, kaambia Umar akasema Mtume hakutumilizwa kazi yake kutahiri watu. Hoko kuslimu ni haba, hoko kuslimu utamfanya mtu sasa mtu ndio mwanzo ameingia katika Uislamu, mambo akatwe dhakari yake mangapi? Mtu aweza kutoka katika Uislamu. Ud'u ila sabili rabbika bilhikmati walmau'izati alhasana. Tuwazungumzia haya kwa Mtume kwa sababu Mtume ni uswatun hasana, na ndio aya ambayo kwamba tumefungulia nayo, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, muna nyinyi kwa Mtume kwamba yeye ndiyo kiegezo chema, liman kana yarju llaha wal yawmal akhira wa dhakara llaha kathira. Mola tuwafikie, atujalie iwe ni wenye kuamiliana na wasokua Waislamu kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, iwe ndiyo sababu ya wao kuingia katika Uislamu. Mola tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.